Kumekucha jamaa, kumekucha.
Hadithi zetu hazitengani, ni kama mizabibu zinazotafuta jua.
Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera gari yo. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera gari yo. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera gari. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera gari yo, bado wawili. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera. Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera. Zee maliza, bado mmoja. Magomeni Mwembe Chai.
Oa Shaba, yule mwanangu anakuja.
Eh, mama, leo umechelewa vipi? Umekula kiporo nini asubuhi hii?
Umejaliwa.
Wewe usinishike bwana.
Wewe mama vipi?
Wewe vipi bwana wewe? Umezidi bwana, wewe unafanya nini? Toa baskeli yako bwana. Tembea bwana. Wewe mwanangu, hiyo vitu vya kawaida tu mwanangu, kausha. Yaani yule jamaa mpumbavu kweli rafiki yangu. Sasa kapaki baskeli lake pale kituoni anategemea nini rafiki yangu? Mjinga kweli yule. Uongo dada?
Mjinga kweli yule.
Mtoto na macho mazuri ananiita. Yaani kama umeshushwa afu ulivyoshushwa ukafikia kwenye godoro.
Oya, simu yako hii.
Ah, achana nayo hiyo. Mama la mama, eh?
Unajua mimi sipendi hiyo tabia yako unajua.
Ah. Oa vipi tena?
Nini hiki?
Na umoshi nini tena?
Shit, yani mwanangu hii gari nilijua tu yani.
Mimi siwezi kusubiri, siwezi kusubiri kabisa. Nipe nauli yangu niondoke.
Dakika 5 tu mama.
Dakika 5 usinitanie nyinyi.
Ah.
Pisha tupite bwana, mtatuua humu ndani.
Kwanza ni gari lenyewe jigarangara tu.
Shika.
Nipe. Wewe mbona
Taratibu basi.
Pengine magari yenu kabla hamjaweka barabarani lazima mpeleke service.
Usishakupa.
Mnatuua.
Ah. Kumbe kitu kidogo tu rafiki yangu. Hebu piga. Safi. Haya ndo maisha yetu sisi mwanangu.
Unafurahi mwenyewe ndugu yangu. Tushapoteza karibu nusu siku nzima hapa rafiki.
Maneno tena? Ah, pisha hapo, mimi ndo dereva huko.
Niachie basi na leo nipige bakora.
Hebu pisha hapo bwana wewe.
Eh bwana, naona unataka kuwa dereva peke yako. Maneno bwana. Ah, goma langu hilo mwanangu.
Ongeza sauti bwana mwanangu.
Pesa madafu. Mie manyika ya pesa madafu.
Haya ndo maisha ya mjini bwana, si unajua?
Pesa madafu. Noma mwanangu. Oya oya oya, chukua abiria mwanangu mbele, chukua abiria faster mwanangu hao.
Faster mwanangu, pesa mbele kama tai.
Nyeupe gari hiyo. Maliza twende. Maliza twende, white white. Anko.
Pale pale Magengeni pale jirani.
Safi, shikamoo.
Shoga, yaani nampenda tu jinsi alivyo. Nampenda sana.
Mama so? Mama. Yaani unamaanisha mamangu mimi?
Mashoto, twende. Mashoto, vipi?
Alfajiri imeingia, bado mto nimeng'ang'ania. Sitaki kuamka, sitaki kuikabili dunia. Ni hukumu inayofanya kiza kitande, siku zigande, moyo ukonde. Inayofanya sina furaha, ni majeraha kila pahala. Natikiswa na mawazo juu yake, natokwa na machozi nikumbukapo tabasamu na vituko vyake. Simanzi yanikumbatia, sipati kwa kujisogeza, sijui jinsi ya kuomboleza.
Hili jua linalochoma, hii ardhi isiyoshiba, imemmeza mama yangu mzima mzima, na sasa ninatembea katika ulimwengu huu wa taabu.
Mwenzetu Mama Mashoto ametangulia mbele ya haki. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Tumejifunza mengi kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye aliishi kwa upendo na kila mtu. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kwake, hasa upendo, amani na
Fatuma. Nini?
Ni kwa ajili yenu.
Tulikuwa tuna kikundi chetu cha upato, kikundi cha kuweka na kukopeshana. Fatuma, mimi na mama Mashoto. Kilikuwa kidogo, lakini kilitustiri sana.
Tunaamini kuwa mali yake ni mali yenu pia.
Asante sana.
Mashoto, mama yako alidhamiria kukutumia fedha mjini, ila
Tutavuna mazao yaliyokuwepo shambani kwa mama Mashoto na kuyaleta kwenye maghala yenu.
Tushukuru sana.
tunaamini kwamba hata yeye mwenyewe angekuwepo, hicho ndicho ambacho angefanya.
Ni kweli. Asante. Acha niweke pembeni. Tutagawana baadaye.
Mashoto baba, mimi naomba ujue kama utahitaji chochote kile, mimi nipo. Sawa? Nakumbuka mama yako alivyokasirika siku wewe na rafiki zako mlipovamia shamba la Firenje na kuchuma maparachichi na maembe kama viwavi jeshi. Lakini baadaye akaanza kucheka na kudai kuwa haikuwa jukumu la Firenje kuamua ni mti gani wa kugusa au sio wa kugusa katika bustani yake ya Edeni.
Nifuate kwenye bustani, tugawane mavuno, tukikoshwa na nuru na sauti pamoja.
Roho yangu bado inauma, nafsi inadai kupata tiba. Sifahamu ni jinsi gani nitaondokana na adhabu, jinsi gani nitayakimbia machungu. Maisha yamekuwa kitanzi, uchungu wake haukomi hata kwa ganzi.
Mashoto! Mashoto! Ah, mama yako amevuna kweli msimu huu.
Taratibu namalizwa na upweke, huku walimwengu nao wakiomba niondoke, nipumzishe na ya dunia yamenifika maji shingo.
Mashoto! Mashoto! Toa matakataka sikioni. Wewe unajua mimi sikuelewi wewe. Ndio unapokaa mjini bila kufanya kazi yoyote. Umepewa ardhi na mama yako ukalime. Unafanya nini?
Hayo mashamba ni ya kwako.
Acha uvivu bwana. Mama yako alikuwa akiyatumia. Hata wewe unaweza kuendeleza. Na unaweza faidika na hizo pesa mama yako alizokuachia.
Hakuna kitu kwenye kilimo. Ni sawa na kutwanga maji tu kwenye kinu.
Umejaribu wewe hii kilimo?
Wewe umewahi?
Unamaanisha nini?
Nakuuliza unamaanisha nini? Una maana mimi sio mkulima?
Eh?
Wewe ulionekana wakati wa mavuno tu.
Nishakwambia nachokifanya. Wewe umepewa fursa na umepewa ardhi ya wewe kukulima. Una matatizo gani wewe? Utafanikiwa kwa lolote.
You and your fellows, Wakongo wende na muda and wabishi baka kelos. Mengi mnayoongea yafana.
Unafanya nini hapa?
Nimekuja kucheza pool. Na umefuta nini hapa?
Mimi hapa nyumbani. Na wewe?
Nunda, achana na mimi.
Umeongezeka kidogo eh? Kidogo. Hata mikwala yako pia imekuwa sasa hivi. Kwa hiyo umerudi kijijini hapa kwa ajili ya kuwafilisi vijana wangu.
Sio hawa tu. Hata kujichanganya vile vile na kufilisi.
Wow. Bwana, huyu kweli mashoto mpya. Tuweke game na wewe.
Fresh, tuweke.
Sio pool. Kidunya. Huu ndo mchezo ambao tunacheza katika kijiji chetu cha Lunyanja. Tunachora duara. Kinitoa hizi pesa utachukua. Nikikutoa pesa zako na pesa zangu zote nachukua. Kidunya,
Sitaki kucheza mchezo. Tuachie watoto.
wewe yatima, unaogopa? Twende.
Nunda. Tunaendelea.
Nifuate kwenye bustani, tugawane mavuno.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Afu ametusababishia hasara kubwa sana huyu. Na amepola fedha zetu.
Kwani anaitwa nani huyu?
Huyu Mashoto, mtoto wa mzee Sanga yule mwenye madevu yule.
Ah, kwa hiyo wewe ushenzi wako wa mjini unataka kutuletea hapa, sio?
Afande, hawa wazushi tu. Waanzushia. Mimi nimempiga kwa haki kabisa.
Rudisha pesa za watu.
Afande, hii ni mali yangu. Sawa, hii ni haki yangu.
Unajua kama kamari ni haramu? Rudisha pesa za watu.
Hapana afande.
Rudisha pesa wewe.
Afande bwana.
Si utoe hela?
Lete zote, lete zote, lete zote. Lete zote.
Hapana afande, hizi pesa zangu afande.
Wewe si utoe. Wewe mbona unachezea chombo cha dola wewe?
Na una bahati sijakuweka ndani wewe.
Pesa za mwalimu mamangu hizo.
Mimi nafikiri ashaisha. Kikubwa ambacho tulikuwa tunakitaka hela zetu.
Sasa unajua huyu anadaiwa faini hapa. Nani atalipa?
Ah. Faini yake hii hapa. Samahani kwa usumbufu. Tumekupotezea muda kidogo.
Hapana, hii sio sawa.
Wewe, nyamaza. Utanisababisha nikuweke ndani sasa hivi wewe.
Mashoto, mbona unafungisha? Au umeamua kurudi mjini?
Hakuna kitakachofanya mimi nibakie hapa.
Basi acha hizo pesa. Topa mtu atalima shamba mare mamako.
Mimi sina pesa.
Eh? Mbona sikuelewi? Si ulipata pesa kutoka kwa Fatuma? Kwa hiyo unamaanisha nini kusema una pesa?
Pesa niliporwa.
Eti pesa zimeporwa. Acha kudanganya wewe. Afu unavyoongea na mimi niangalie usoni. Niangalie usoni. Pesa zipo.
Unipiga baba?
Pesa zipo wapi?
Unipiga mzee? Nipige. Piga kama unavyotaka. Nipige. Wewe si babangu. Mimi si mwanao. Nifanye unavyotaka wewe basi.
Toka. Toka ndani kwangu. Ondoka kabisa kijijini hapa. Pesa zote hizo. Kama kwenda mjini ndio kila kitu, usirudi hapa kijijini tena. Mashoto, naomba Mungu akutangulie uendako.
Hivyo ndio unavyopaswa tufanyiane kwa kila mtu. Kumwombea kijana ambaye hawezi kufanikiwa kwa chochote katika maisha yake.
Nakutizama, lakini sioni. Maisha yaliyokuwa na tumaini, macho yaliyokuwa na ndoto kubwa.
Unakwaje?
Shwari vipi?
Shwari. Unaenda mjini?
Ah, hapana. Shachelewa.
Fresh.
Fresh.
Nasikiliza, lakini sisikii. Mipango iliyokuwa madhubuti, kicheko chako cha sauti. Natafuta, lakini siioni. Sura ya mtoto ninayemjua. Panda mlima, tazama mandhari, panda kwenye mwinuko, kufikia njia yako.
Kaka. Kaka. We kaka, amka wewe kaka. Kaka. Amka wewe kaka.
Umeangusha pesa yako hii. Mashoto, si umenikumbuka? Ulikuwa unanikimbiza sana kipindi hicho shuleni wewe. He, wewe unaenda wapi? Ni zamu yako sasa ya kunikimbia wewe. Aise yake ya Mungu. Kama hutaki hela zako mimi sina hela kuzitumia.
Wewe njoo hapa, rudi hapa, naomba hela yangu mwanangu.
Mimi sijachukua hela zako bwana, niache.
Oa mimi sitaki na mtu ndugu yangu. Wewe njoo hapa nipe pesa yangu kabla sijakupasua.
Oya, mbona unanizingua bwana? Niache bwana.
Eh? Nini?
Kama nilivyosema mimi sijachukua hela zako bwana.
Oa rudi hapa na hela yangu, usinichukulie poa ujue mwanangu.
Wacha.
Niache.
Poa mwanangu, umenisikia?
Niache bwana, mimi sijachukua hela zako bwana wewe.
Nipe hela yangu fala wewe. Ngora unataka kunichukulia
Tulia, tulia,
Wewe vipi wewe?
pesa yangu, utachukua pesa
Mimi
tulia, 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 tulia.
yangu.
sijachukua hela zake.
Toka.
Ah.
Toka.
Sijui katumwa huyu, anasingizia singizia watu tu.
Tulia. Nini?
Amenichukulia pesa yangu, mimi kwenda mjini basi ile pale. Amenichukulia pesa yangu kaniibia.
Tulia, usifanye fujo, si uko na mimi hapa? Nafahamu huyo kijana hawezi kuibia. Una shida pesa, sio? Unaweza kufanya kazi? Nifuate. Toka nyuma.
Mani kanasa. Wewe bobo nazi, beba vizuri. Changamka wewe.
Kilo 5 zaidi ya yale uliokuwa unatarajia babangu. Mimi nina watoto hapo nyumbani baba, nitawapa nini?
Weka chini wewe mtoto wa mama. Alafu nenda kalete jingine huko.
Baba. Mimi mbona sikuelewi? Wale watoto nitawalisha nini?
Si ndivyo tulivyokubaliana bei ni ile ile kwa chochote kitakachopatikana, si ndio?
Mimi mbona makubaliano siyajui?
Nimekubaliana na mumeo tayari.
Haya, twende kazi, twende kazi.
Wewe wahi msimu unaokuja tena na wewe wahi. Haya, chap chap, shusha mzigo, shusha mzigo. Weka kwenye ghala huko. Eh bana, Nunda. Wewe utakuwa in charge hapa. Mimi niko ofisini.
Poa poa. Ah, sawa sawa mkuu. Wewe faster wa mjini Bon Town umelegea legea nini? Toka mgongo. Tega mgongo dogo. Sogea wewe mjini mjini. Tega mgongo hapa. Eh?
Nunda. Kama kaa mbona?
Kama basi.
Huna kitu chochote.
Ingia. Ah, Mashoto. Karibu. Karibu.
Nahitaji kuondoka hapa Lunyanja. Nataka ujira wangu ili niweze kuondoka.
Mashoto. Unaonekana ni mtu ambaye unaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Ndivyo ninavyokuona mimi. Unataka kuondoka kwenda wapi? Unaona hizi? Si pesa nyingi sana hizi. Katika kila senti iliyokuwepo hapa, mimi napata mara mbili, mara tatu mpaka nne. Unafikiri maskini hawana pesa? Maskini wana pesa nyingi sana.
Lakini mimi nafikiri nitatengeneza pesa zaidi nikiwa na miradi yangu mimi mwenyewe.
Ya. Nimependa hiyo.
Wewe uko tofauti, uko tofauti kuliko wale wapuuzi wale kina Gambo, Gabula, Nunda. Hakuna wanachowaza wale zaidi ya kukopa, kuiba. Ndicho kitu wanachofikiria hicho. Lakini wewe Mashoto, wewe ni mchapakazi. Hebu fanya kazi na mimi, nikupe siri za biashara hii. Huwezi kujua, unaweza kuja kuwa mtu mkubwa sana baadaye. Hakuna lisilowezekana chini ya jua.
Sawa, nitalifikiria hilo.
Yeah. Fikiria hilo. Karibu kae.
Ndo basi. Sasa mbona hazitoshi hata nauli hizi?
Ah, Mashoto, mi silipi nauli hapa, nalipa ujira. Mashoto, hebu tuende polepole, wewe ndio unaanza. Mimi nilivyokuwa katika umri kama wako, nilikuwa nafunga zile karanga zile, nafunga kwenye vifuko vya plastiki. Mashoto, sasa hivi mimi niko wapi? Angalia vijiji vyote kuanzia hapa mpaka Madunga, katika kila shamba la mkulima mimi nina hisa. Mtu ambaye alikuwa anafunga karanga kama wakati naishi kama Hembu njoo kesho. Na kazi nyingi sana hapa wiki nzima hii, mpaka utazishindwa wewe mwenyewe. Sawa?
Nitalifikiria hilo endapo tu kama nikipata mahali pa kuishi.
Wewe huna mahali pa kuishi? Basi nitahakikisha unapata mahali pa kuishi.
Asante sana kwa chakula.
Nikuongeze?
Inatosha. Nashukuru sana.
Sawa.
Umenifuata?
Unaishi hapa?
Hapa ndo mjengoni. Umemwona huyo? Ndio wale nakwambia kwamba anaweza kuanzisha ugomvi alafu hajui jinsi ya kumaliza. Unahitaji hii. Maana hapa mtaani kuna wezi sana.
Nunda,
Nakuja.
njoo bana.
Saula kabisa. Yaani wataendelea kupigwa kila siku katika maisha yao. Kama umefiwa vile. Unaonea huruma? Unaonea huruma?
Tunaingiza hela benki, au sio bosi?
Ya, tena kwa riba kubwa. Maisha bwana. Mtu akiwa na njaa anaweza kuuza kitu chochote ili mradi apate chakula. Ngoja tusubiri njaa ingie.
Mnafanya nini?
Ingia.
Bosi, nilikuwa na wazo kidogo.
Sio wazo, unatakiwa ufanye. Sema unataka nini?
Nilikuwa nataka ujira wangu.
Sign up. Shika lako hili.
Bosi, hapa na saini vipi? Mama yake hapa bado sijaelewa.
Wewe kipofu uone?
Nimefanya kazi siku 5.
Nimeshasema nakata debe moja kwa kila mshahara wa mtu. Hebu niache bana.
Lakini bosi, mimi sijashiriki kwenye wizi. Yaani wizi unaozungumzia mimi sikushiriki kabisa bosi.
Hivi wewe ngoja kuulize swali moja. Wewe ukuwepo kwenye gari? Ukuwepo kwenye gari?
Ndio mimi nilikuwepo.
Sasa unachokasirika, unachokataa nini kitu gani? Hivi wewe mimi nakupa kila kitu, nakupa kazi, nakupa hela, nakupa malazi, mi babako.
Hapana, mimi sikumaanisha kwamba ni baba yangu. Mbona mimi baba ninaye?
Kwa hiyo nenda basi mwambie akupe kazi na akupe mahali pa kulala kama unaye baba. Nenda kamwambie. Na haja ya kusaini, shika hela yako nenda zako. Usinisumbue bwana mimi. Mmeiba kila kitu hapa, kila nikipiga hesabu hakuna kinachotokea.
Wewe ni nani bila nyumbani? Je, majina yako yanatosha kukujuza na ngano za machimbuko yake na uzuri wa maana zake? Kweli unaweza kuipata nguvu ya kutembea kwenye tufani ikiwa mashina yake yamenyofolewa kutoka kwenye mizizi? Wewe ni nani bila nyumbani, nauliza.
Laiti, natoka kidogo.
Abe. Sawa.
Ah, Mashoto. Mashoto. Hey, wewe mzee wa mbio wewe. Karibu. Habari za masiku?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema. Vipi, eneo hili ni la kwako?
Eneo lote la kwangu kama unavyoona. Eneo lote ambalo nilopanda panda vitu hivi, lote la kwangu hadi kule.
Naona umejipanga.
Sasa Mashoto wewe, mbona siku ile ulinikimbia?
Niwie radhi tu. Sikuwa sawa kabisa, alafu siku nilikuwa nina mawazo.
Basi usijali Mashoto. Chochote unachokihitaji kutoka kwangu, basi mimi napatikana hapa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Basi sawa, mimi naelekea hapo mara moja. Sawa?
Sawa Vuli, asante.
Ngoja nikapige kazi huku.
Haya.
Haya haya, wale wa mjini twende. Mjini hiyo, mjini hiyo, mjini.
Kaka.
Wale wa mjini twende, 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 twende.
Vipi, unaondoka Lunyanja?
Nilikuona siku ile nilipofika hapa.
Eh, nakumbuka. Ulikuwa unapimana nguvu na Nunda?
Ah, yule jamaa ni mkorofi. Vipi, unamfahamu?
Ah, huwa namuona tu akija kunywa ulanzi.
Ulanzi?
Eh, Bibi Salama ni bibi yangu. Natumai unamfahamu Bibi Salama.
Sikuwahi kufika pale. Unajua mimi nilikuwa ni kijana mwenye maadili siku zote.
Ha. Lini ulikuwa kijana mwenye maadili?
Nilipokuwa tu mtu mzima.
Sawa. Tutaonana siku nyingine. Asante lakini.
Lightness.
Unalijua jina langu?
Nitakuona vipi tena?
Ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kuja kunywa ulanzi. Mashoto.
Oya kaka, vipi unakuja? Ili gari solo kukaa.
Huyu kijana ni mtoto wa mzee sana. Si unakumbuka wewe kijana ambaye alikuwa anapenda kuvamia shamba la vile nchini ya Kibonzi? Na kuna siku alikamata nyoka wa futi 6.
Ah, mjomba bwana.
Karibu.
Kijana mdogo kama huyu kwenda kuangamiza joka la pata hivi.
Nashukuru.
Ah, so mchezo
Ameshakuwa mtu mzima saizi.
We Manyusi, mwache kijana wangu aburudike. Mashoto, kunywa pombe yangu haina mpinzani.
kabisa kabisa.
Sasa wewe huyu mgeni umeshindwa kumkaribisha, unampa maneno. Mkaribishe mgeni bwana, wewe mlevi wewe.
Yaani msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi siwezi kuwa
Unajua sipendi ulanzi.
Hakuna anayekulazimisha kunywa.
Lakini nakunywa kwa sababu wewe uko hapa.
Unataka nini?
Nataka kukuona.
Ni sababu hiyo tu iliyokufanya usipande gari kuja kuniona.
Sijui, ila na sababu nyingine nyingi zaidi.
Njoo.
Unaona nini?
Ni mwanangu wa miaka 4. Anaitwa Davido.
Babake yuko wapi?
Sijui.
Mzuri sana. Samahani.
Mashoto. Unajua mimi sio maharage ya Mbeya. Taratibu bwana.
Napenda unavyotamka jina langu.
Umri wangu ni miaka 21. Sihitaji matatizo mapya katika maisha yangu.
Vipi? Unaenda kwenye ngoma leo?
Uko peke yako?
Hapana, kuna mtu namsubiri hapa.
Labda mimi utajuaje? Unatokea wapi?
Mimi natokea mjini.
Unaonekana tu. Mimi sio mwenyeji kijiji hichi.
Na kuona hata pigo zako.
Hata mimi sipendagi pombe za kienyeji. Karibu.
Asante. Haya ndo mambo yangu.
Ah ah. Hapana. We kunywa tu, mimi ninazo nyingi. Sisi tukacheze.
Hapana, kuna mtu anakuja, namsubiria hapa.
Twende sengine unamsubiria anza asitokee.
Hapana, hisi uko njiani, kwa hiyo atanikuta tu hapa hapa.
Sawa. Kama wewe mtu unamsubiria asipotokea, mimi nipo. Sawa sawa.
Wewe. Oya, amka bwana. Oya. Amka, bosi anatuita huku. Faster.
Na neno kidogo na nyinyi. Nataka kuboresha biashara. Nataka kufanya iwe ya kisasa. Nataka kuweka vitabu vya hesabu na risiti pia. Ninachotaka nifanye hii biashara iwe ya kisasa zaidi. Mashoto, uko sawa sawa?
Niko sawa bosi.
Bosi hapo unavuna malazi.
Mnyamaza Nunda bwana. Huyu ni binti yangu, anaitwa Mwamvua. Ni mhitimu wa masomo ya biashara pamoja na masoko. Amemaliza katika chuo kikubwa sana huko Nairobi. Amekuja kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za familia, yuko kwenye biashara ya familia huyu. Sasa nitakuwa naambatana na Mwamvua kila mahali ninapokwenda. Nataka Mwamvua aijue hii biashara vizuri. Yeye ndio atakuwa meneja wangu mpya. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukamwambiaje?
Nadhani alimwekea limbwata kwenye pombe yake.
Ah? Oya, tuambie basi jana ilikuwaje? Naona ilikuwa bam bam na mtoto Moleni. Eh?
Nyamaza.
Alafu wewe noma. Yaani upo karibu kabisa na mtoto wa bosi.
Alafu mimi hakuniambia kama yeye ni mtoto wa bosi.
Wacha ajimalize mtoto. Nite Molin. Molin.
Molin.
Oya, umemwona Zeruzeru uko na mcharuko huyo? Ah, sema Zeruzeru. Angalia jua kali ili wewe utayeyuka wewe.
Shika adabu yako wewe.
Kwa nini unamfanya hivyo? Amekosea nini Vuli?
Ah, anafikiri yeye ni mtu mzuri sana. Kumbe ni kituko tu.
Achana mimi bwana.
Huyo si yule aliolewa na yule mlevi yule?
Ndio yeye huyo bwege.
Tayari.
Ah, Fatuma, endelea kupika, vijana wangu watachukua.
Kuchukua nini?
Manyusi yuko?
Yuko huko.
Manyusi, tumekuja kuchukua mzigo bwana.
Mimi sikujua kama unaweza kuja leo.
Kwa nini? Siku njema leo. Mzigo uko wapi?
Upo ndani.
Manyusi, kunaendelea kitu gani hapa?
Tunauza.
Mzigo uko ndani, kachukueni.
Kwa maagizo ya nani?
Nani Fatuma, tumeshanunua mzigo karibu miezi mitatu iliyopita sasa.
Nini?
Miezi mitatu wakati wa palizi ule. Tumenunua kila kitu.
Manyusi, umeuza kila kitu?
Tunahitaji kupata fedha, lakini fedha yetu tuliyopata ni kidogo.
Tunahitaji kupata fedha. Mbona mimi sijaona hata senti?
Samahani jamani.
Kidevu? Kidevu, subiri.
Niache.
Wa, Fido faster.
Twende kazi vijana.
Hii ni kwa mara ya kwanza nasikia mazao yote yameuzwa. Hivi watoto wangu mimi watakula nini lakini?
Wewe si jembe bwana.
Oa Mashoto usilegee bwana Bontown. Twende wewe.
Shikamoo mdogo.
Mashoto, Mashoto. Nimekufahamu tangu ukiwa mtoto mdogo mwanangu.
Mimi sijui makubaliano yenu yalikuwa ni nini.
Sijakubaliana na yeyote mwanangu, sijakubaliana na yeyote. Ni Manyusi na wala hata mimi sikujua. Nisaidie baba Chonde, na kuomba mwanangu, naomba nisaidie.
Sasa mdogo Fatuma, unafikiri mimi nitafanya nini?
Nisaidie. Wanangu watakufa njaa. Nimepanda, nimepalilia, nimevuna na yote hii ni kwa ajili yao eh? Yote hii ni kazi ya mikono yangu hii na mwanangu Neema. Hili ni jasho la wanangu mwanangu, na kuomba baba Chonde. Nisaidie mwanangu.
Utanifanya mimi nipoteze kibarua changu. Kila mtu anahitaji pesa ya kujikimu mama mdogo.
Nitafanya nini mimi sasa? Nimekulea na mama yako Mashoto.
Unathubutu kunifanyia hivi? Mashoto, mwanangu nisaidie. Nakuomba, nakuomba mwanangu, chonde.
Sogea hapa.
Asante mwanangu.
Mashoto!
Nakuja.
Fanya haraka.
Mama yangu.
Mashoto! Uko wapi wewe?
Nakuja bosi.
Mashoto! Mbona unachukua muda mwingi hivi?
Anataka kuficha viroba vingine huyu.
Hebu mwache kwanza, mwache. Hebu toe viroba vingine, tuna haraka bwana. Leo umeona somo la kwanza, ha? Ukitaka kupata fedha, lazima kwanza uwajue watu wako, alafu wakamate.
Vipi mwanangu, tumemaliza kazi kwa leo ama?
Hapana, bado mashamba mawili.
Wewe mpaka usiku hii.
Ndio maana yake.
Wewe ni nani bila nyumbani? Nauliza. Je, unaamini kumbukumbu zinatosha kukupa faraja? Kweli mawazo chanya yanaweza kukurudishia masalia uliyoyaacha nyuma? Kweli ndoto zinaweza kukukumbusha jinsi ya kuongea na kutembea na kuvaa na kucheka? Wewe ni nani katika dunia hii ya vitendawili? Kama nyumbani ndiyo kuna kujenga kuwa ulivyo, na ulivyo bado haitoshi kuwa nyumbani.
Karibu Mashoto.
Unataka nini?
Nimekuja kuomba radhi kwa kile walichokifanya wale wapuuzi.
Ni hilo tu au una lingine?
Usijali Mashoto, hatuwezi kukulaumu kwa sababu tu ya kukosa ustaarabu kwa watu wengine, sawa? Unakaribishwa sana hapa, sawa? Laiti, unaweza kwenda kushughulikia pilipili kwenye greenhouse wakati namtembeza Mashoto, sawa?
Sawa.
Twende, njoo Mashoto. Hapa tunalima vitu mbalimbali na kama unavyoona mahindi haya, kule mapapai, nyanya.
Na hii mipira hapa ni ya nini?
Hii mipira huwa inamwagilia mimea kwa utaratibu maalum kama unavyoona, tone kwa tone, na inawezesha mimea kukua zaidi. Pia inapunguza gharama za nguvu kazi.
Na ile pale?
Oh, nilidhani kwamba hujaiona. Huu ni uwekezaji mzuri kweli kweli. Njoo nikuonyeshe.
Wow. Pazuri sana.
Ni kweli. Kitu pekee ambacho nilichopungukiwa nacho ni muda. Kila kitu ninacho. Nina udongo wenye rutuba, jua pamoja na chanzo cha maji.
Inapendeza sana. Uliwezaje kuanzisha shamba hili?
Kiukweli sikuwa peke yangu. Nilikuwa na wenzangu wenye mawazo kama yangu, watu wenye kutamani mustakabali mpya, watu kama Lightness. Tulichangia nguvu na akili zetu wenyewe, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunavyogawana faida. Kilimo kina faida sana Mashoto, hasa ukifuata masharti. Kwa hiyo wewe mpango wako ukoje? Utaendelea kubaki hapa au?
Sijajua bado. Napenda kuwa hapa.
Kuna fursa nyingi sana katika kilimo Mashoto. Mimi nitaendelea kuleta faida hapa hapa nilipozikwa kitovu changu.
Samahani mara moja.
Usijali.
Lightness. Nilikusubiri sana kwenye ngoma lakini sikukuona.
Mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka. Naona hujajifunza huo msemo huko mjini.
Lightness.
Sikia. Na kazi.
Naweza kukusaidia?
Yaani hili shamba lina hela hili. Yule jamaa kama tunampata kwetu itakuwa kila siku sherehe.
Naona rafiki zako wameamua kuja kukuchukua.
Wamefuata nini hapa?
Labda unajua au si rafiki zako?
Na Kidevu anataka nini?
Anataka kumiliki Vuli kama anavyomiliki wakulima wote hapa kijijini.
Wewe kwani unakuwa mgumu kuelewa wewe? Kwa nini kila siku tunaongea na wewe?
Kuna nini hapa? Kuna tatizo gani?
Oh, mrembo. Naona Lazizi wako amekuja kukutetea.
Kamata 50 zako dada, sawa? Hii ni biashara ya watoto wa kiume.
Endelea kujidanganya. Kama unahisi hii biashara ni watoto wa kiume, mimi ni sehemu ya biashara hii. Au mimi nimekaa kama mwanaume? Na kama una ugomvi na Vuli, basi una ugomvi na mimi.
Afu chunga mdomo wako wewe.
Tulieni basi. Tulieni.
Ah, Mashoto.
Mashoto.
Uko wapi?
Tulieni basi.
Uko wapi? Ah, usisukume wewe vipi? Unatusukumaje?
Mashoto. Nimefurahi kuona. Ulikuwa wapi? Nimekutafuta tangu asubuhi. Halafu ukuja kazini wewe.
Naona unaongozwa na uume wako Mashoto. Lakini lightness yana mwenyewe 00 kashaba na mzigo.
Kuwa na adabu mwandawazimu wewe.
Ya nini wewe?
Kausheni basi. Tulieni. Kwani niachie basi.
Haya,
Kausheni basi.
Nunda. Twende.
Haya, nende kwenye gari basi.
Jiangalie Vuli.
Ondokeni bwana. Nendeni huko. Ondokeni. Nende na kurudi tena.
Mashoto. Umeangusha hela zako hizi.
Mashoto.
Na hali nzuri ya hewa, au sio?
Umenishtua.
Siku zinakwenda. Unacheka nini Mashoto?
Hakuna kilichobadilika hapa kijijini.
Hapana Mashoto, sio hivyo mwanangu, kila kitu kimebadilika. Kama hivyo miaka 10 iliyopita, unaona mwinuko huu ulikuwa pori tupu, ukumbuke. Na hapo chini tunatizama mwinuko huu kuwepo, watu wanatajirika, wengine wanafisilika, wengine wanazaliwa, wengine wanakufa. Tunataka kuambia mwanangu, tunabadilika.
Mamangu alizaliwa akiwa maskini, pia alikufa akiwa maskini. Hakuna alichobadilika, lakini mambo yangekuwa tofauti kama wewe ungekuwa na msaada kwake.
Mashoto, najua hutoamini, nilipenda sana marehemu mamako.
Nilimpenda pia.
Mwanangu.
Mashoto,
Bibi.
karibu.
Asante bibi.
Leo umewahi sana. Nikupatie ulanzi.
Hapana bibi, nashukuru.
Lightness hayupo, yupo kwa Vuli. Pata ulanzi.
Nashukuru bibi. Mimi nilikuwa napita tu mara moja.
Unaonekana kijana usiweza kutulia mahali pamoja kwa kitambo eh?
Bibi, huyu nani?
Davido.
Davido,
Mambo.
Poa.
umechoka, unataka kulala eh?
Mimi naitwa Anko Mashoto.
Anko Mashombo.
Eti Mashombo.
Sio Mashombo bwana, Mashoto.
Mashoto.
Lakini Mashoto, utaendelea kukaa hapa Lunyanja?
Ah, njoo hapa. Pengine bibi, ila bado sina uhakika na hilo.
Huyu mtoto anakupenda. Eti Davido, unampenda huyu?
Eh, nampenda make yeye vitozi.
Wewe Davido, mimi Bitozi. Eh?
Basi Davido, imetosha sasa.
Ah, bibi.
Umeshachoka usingizi, twende ukalale, mama anakuja sasa hivi. Mama yake kachelewa.
Aenda kalale mtoto mzuri eh?
Twende ukalale eh? Twende ukalale. Mashoto, karibu bwana, narudi sasa hivi.
Lightness.
Umekuja kufanya nini? Kuomba msamaha tena? Bibi, nishafika, nakuja. Usingekuja.
Sipendi kuambatana na wale wapuuzi. Wewe unafahamu hilo Lightness. Natafuta tu pesa. Nadhani utajua na kudanganya. Ila ukweli ni kwamba toka siku ya kwanza na kuona, moyo wangu ulioambatana hisia kali za kimapenzi, vyote vilitoa juu yako. Namaanisha Lightness. Moyo na akili umeshasadiki kwamba nakupenda.
Mara kwanza nakuona ulikuwa unapimana nguvu na Nunda
Ile sio tabia yangu Lightness.
kwenye ngoma. Nilikuja kwenye ngoma. Nilikuona ulivyokuwa unajiachia na Kaba Murini.
Lightness. Lightness. Ni shetani tu alinipitia, naomba nisamee, haitajirudia tena.
Sikia, napambana nipate maisha mazuri kwa ajili yangu na mwanangu. Sitaki matatizo. Na matatizo ni pacha wako Mashoto. Ulikuja kufanya nini Lunyanja? Hakuna anayejua ujue.
Msiba wa mama yangu,
Oh.
yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Haya maisha huwezi kujua mbeleni.
Leta pombe. Leta pombe hapa.
Nunda, karibu karibu sana.
Eh.
Lightness, waletee ulanzi.
Alafu tuchanganyie changanyie na ndaza kidogo iwe kali zaidi. Vipi kwanza mbona kupo kimya sana humu? Kuna msiba?
Tulikuwa tunasubiri ujio wa makelele yako.
Ndio shakuja hapa makelele.
Unajua nini dada? Wewe na Zeruzeru hamwezi kukaa mbali na Kidevu kwa muda mrefu.
Kweli.
Amnitishi wapumbavu watupu.
Wewe vipi wewe?
Ah, vipi dada?
Huyu anakushauri alafu wewe unakuwa mkaidi manake nini wewe?
Niachie. Achia mkono wangu.
Wewe si Bahamedi wewe?
Niachie.
Mbona upige magoti wakati unatuhudumia?
Hiyo haiwezi kutokea, mpuuzi wewe.
Mpuzi?
Vijana, tulieni, pateni kinywaji.
Ngoja. Unaniita mpuuzi mimi wewe?
Kaa mbali na mimi.
Kwanza wewe Bahamedi. Alafu unadondosha sahani mimi. Unafikiri mimi siwezi kupiga mwanamke? Eh? Mimi mpuuzi.
Hebu nenda muonyeshe kwamba wewe ni nani.
Nunda. Kwa nini unakosa ustaarabu kwenye himaya ya watu?
Mashoto. Ustaarabu gani unataka wewe?
Simama hapa anataka
Tokeni.
Jamani, jamani,
gombani.
Kwanza muombe msamaha Lightness.
tulieni.
Uona kichaa wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe jeuri unatoa wapi?
Mwache.
Nunda, tulia.
Tia boya wewe.
Mimi ni sehemu ya watu afu unafanya fujo, acha ujinga.
Mwache. Tokeni, mtaniharibia sehemu yangu.
Nimesha kusema na wewe mbafu mmoja.
Ondokeni.
Kabisa huyo.
Fungua afande. Sasa mimi nimekosea nini afande? Eh?
Acha kudeka wewe, hapo leo unalala.
Sasa nini maana yake afande? Fungua afande.
Mambo vipi Mati?
Oho, bosi wangu Nyamiela.
Niambie inakuwaje?
Safi, karibu.
Una nini na nini hapo?
Ah, kuna kila kitu ndugu yangu, kuna nyanya kidogo, kuna ndizi, kuna machungwa, kuna matikiti maji. Karibu.
Hem, ngoja kwanza.
Karibu.
Karibu. Karibu.
Haya ndo mambo sasa. Asante.
Hakuna mpinzani hapa.
Kiasi gani mzigo wote huo?
Sio bei kubwa sana. Tenga la matikiti maji shilingi 15,000. Na kwa cabbage ni shilingi 15,000, lakini kwa hoho ni shilingi 20,000.
Sawa sawa. Kwa nini nyinyi mnauza bei ghali sana wakati Mama T pale anauza bei che kabisa?
Lakini tazama ubora wake.
Na mara nyingi huwa tunapata taarifa ya bei kupitia simu ya mkononi. Sisi hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Hakuna ujanja ujanja bana. Hapa kazi tu. Au sio?
Karibu.
Kwa hiyo
Lakini kama utaamua kuchukua hii yote, nitakupunguzia 10%.
okay, hapo sawa sasa. Sasa pakia kwenye gari.
Safi.
Kwenda una mpango.
Kana maboga yako mabovu.
Umenikata maini kabisa kijana wangu. Nilidhani umekomaa kibiashara, kumbe sikuwa sahihi. Hivi kijana kama wewe mwenye moyo wa kijasiriamali unaweza kutupwa rumande ukakaa namna hii kama mbwa, tena kwenye kijiji kidogo kama hiki?
Kuna biashara za maana sana. Alafu kuna biashara unaoifanya wewe Kidevu.
No, ni lazima nifanye hivyo kwa faida ya biashara yangu, yani ni lazima.
Tatizo lako na wanyonya maskini wasiokuwa na kipato cha juu.
Mashoto, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hapa Lunyanja mimi ndio kiungo mchezeshaji na hakuna mwingine yoyote yule zaidi yangu.
Hapo ndipo unapokosea Mr. Kidevu. Na hapo ndipo tatizo kubwa lilipo.
Afande, toa. Unatoka humu. Sitaki tena kukuona hapa Lunyanja. Sitaki. Niko serious Mashoto, usionekane tena hapa. Unaweza kwenda.
Mashoto. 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 Mashoto.
Magomeni usalama Mwembe Chai Kagera gari. Magomeni usalama Kagera Mwembe Chai. Magomeni usalama bado mmoja wai tuwai. Magomeni usalama Mwembe Chai. Oya bigi maliza siti moja tondoke hapo faster. Magomeni Mwembe Chai gari.
Oya, utachukua nauli mbili kwa huyo jamaa. Si unaona amekalia siti mbili?
Acha utoto bwana.
Mani, umekuwa mpole sana tangu urejee toka kijijini. Vipi? Unapamisi? Au umepata mchumba? Wewe. Sura yako inasema kila kitu. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mani umekamatika bushi. Hisia zinakata ukikumbuka ulivyomwacha shamba. Sema hongera sana. Mimi sinaga kabisa bahati za mtende kama hizo.
Hamna Shaba, kawaida sana. Kwa sababu hata mwanamke mwenyewe nayempenda, yeye anipendi hata kidogo.
Acha hizo bana. Kuna mademu kibao wamejaa jijini hapo.
Najua Shaba, lakini yule mwanamke niliyokutana naye, yani sijaona mfano wake.
Hii, aya! Huyu golikipa vipi mwanangu? Eh bana, la tano mwanangu. Ah, kudade. Da.
Twende basi.
Mashoto.
Subiri kipindi cha pili kiishe. Siku zimepita tangu nione sura yako iliyokomazwa na jua na udongo. Siku zimepita tangu ulinitunuku na sauti yako, na sasa vimemezwa na mawimbi ya muda na kelele za radi. Tatizo lako wewe mani moja, yaani ukishafungwa tu unakuwa na mambo ya ajabu kishenzi yani.
Mwenyewe si umeona, lakini watu wanaacha kukaba wanapaka rangi uwanjani.
Oya, kuna nini pale mbele? Mbona gari zimesimama?
Yaani saa hizi foleni yote hii sijui inakwenda wapi. Tutakula kweli jioni ya leo?
Yaani kama mambo yenyewe ndo yataendelea hivi, bora tu kurudi kijijini yani.
Maisha mjini bwana, tabu tupu. Kwa Mashoto. Mbona unasinzia? Simu yako inaita hiyo.
Halo.
Mashoto?
Lightness.
Eh, ni mimi. Uko wapi? Ngoja niaga.
Ah, vipi shwari huko?
Kwa kweli sio sana.
Nini kimetokea? Kila kitu kiko sawa?
Watu wanaongea, wanasema kwamba Nunda anataka kutufanyia kitu kibaya.
Kitu gani?
Hata sijui. Anataka kutudhuru mimi na Vuli.
Ah, sikiliza, cha msingi wewe ni kutulia, sawa? Alafu nisikilize mimi. Kwa sababu halo?
Halo.
Kuna nini?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ah, shit.
Nini?
Shaba. Sikiliza Shaba.
Ngoja basi, nini?
Wewe si rafiki yangu?
Nadhani.
Sawa. Sikiliza. Maisha sio lazima hapa mjini, sawa? Kuna mahala pazuri, kuna mito, milima na mabonde na mashamba yenye rutuba na chakula kwa wingi kabisa, kama tu ukijituma. Sisi ni vijana, sawa? Tunaweza tukaondokana na hizi foleni za kipuuzi, sawa? Foleni kubwa kama hivi afu ujira wa vijisarafu haipendezi.
Hebu ngoja basi. Unajua unanichanganya.
Yaani cha msingi ni hivi ndugu yangu, yule mrembo wangu yule amenipigia simu kwamba ana matatizo na anahitaji msaada wangu. Kwa nataka twende Lunyanja Shaba.
Kumbe unazungumzia mwanamke.
Lightness ndio.
Sasa kwa nini ukusema mapema? Usijali, usiwaze.
Shaba tunaenda. Fresh mwanangu tu. Yaani sikia, oh nyie abiria.
Oya, abiria wote pigani chini, inabidi tugeuke hapo.
Oya, hela zenu. Changamkeni wewe dada, changamka bwana. Sio unajiachia, sio gari ya ukweli. Faster faster, tembea tembea.
Kumbe huku ndo nyumbani kwenu. Aisee, ni kuzuri mno.
Lightness.
Mashoto, wamekuja, wamekuja, wamekuja.
Wakina nani uko wapi?
Kina Nunda na wenzake, tuko hapa shambani kwa Vuli.
Uko sawa?
Sijui wanafanya fujo, sijui nifanyaje.
Sikia, niko njiani nakuja, subiri hapo hapo, sawa?
Fanya haraka, fanya haraka.
Sawa.
Kuna matatizo?
Nahitaji msaada.
Unahitaji msaada?
Halo.
Oya.
Mashoto, vipi?
Sikia, tukutane hapo Maduga sasa hivi.
Kwani kuna nini?
Nitakuelezea ukoko nikifika. Njoo na watu unaoweza kuja nao.
Sawa bwana.
Sawa?
Shaba, harakisha.
Vipi? Kuna nini?
Kuna rafiki zangu wamepatwa na matatizo.
Haya. Wako wapi? Kina nani?
Ni Vuli na yule dada Lightness.
Twende.
Wapo kule kwenye shamba la Vuli. Shaba, twende, twende.
Lightness! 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 Lightness!
Lightness.
Jificha migombani.
Uko sawa? Uko sawa? Vuli yuko wapi?
Amemkimbiza, amekimbia huku mtoni.
Wapi?
Tony.
Twende jamani, twende. Taratibu bwana. Mashoto. Taratibu bwana. Mashoto. Twende, twende, twende. Kalekea huku.
Utaki kutusikiliza? Mashoto. Umerudi? Karibu burudike na sisi. Karibu.
Nunda, inatosha sasa. Naona umeanza kuvuka mipaka.
Ndio kwanza tunaanza. Eh? Ila nimefurahi wewe kufika. Sisi kwa tunapatana na Vuli hapa. Kidogo tumeanza kuelewana. Njoo tujumuike wote. Eh? Eh? Ah,
Tuite babwege wewe. Unaenda wapi? Tu hapa.
Vuli, Vuli. Imekuwaje tena? Eh? Vuli.
Tatizo dogo tu Mashoto, hawezi kutusumbua wa vikaragosi.
Nakukubali sana Vuli. Wewe ni jembe langu. Wewe ni jembe Vuli, sawa? Pole.
Nashukuru umerudi Mashoto.
Kwa nini usiendelee kubaki tu hapa kijijini? Tunakuhitaji. Na Laiti pia bado anakuhitaji.
Sawa Vuli. Sawa.
Sawa. Tuko pamoja.
Sawa. Naingiza miguu yangu kwenye udongo. Nakamata shina la mizizi yangu. Ninapanua mikono yangu na kuota mwanga wa jua na upepo. Nahisi ardhi inastawi juu yangu. Naweza kupumua. Ndani yangu kuna nguvu ya kuleta mabadiliko ya msingi. Sijai kujihisi hivi maishani mwangu.
Mimi pia. Acha utundu Mashoto. Acha bwana.
Siwezi. Kusema kweli, safari hii ujio ulikuwa ni kwa ajili yako.
Kuna sababu nyingine.
Ipi hiyo?
Ardhi hii na kila kitu.
Mashoto. Kwa Mashoto. Nini kile?
Sijui.
Hilo lilikuwa gari la baba yake Vuli. Liliharibika kitambo hata kabla hajaaga dunia, na hakuna aliyeweza kulifufua tangu enzi hizo.
Labda kwa sababu hawajanijua mimi. Piga.
Ish, kidogo tu.
Ngoja. Piga. Yeah.
Mungu wangu, huu ni muujiza.
Safi.
I see.
Springi zote ziko safi kabisa navyoona mimi. Na gasketi zake hazivujishi kwa sasa. Tunahitaji matairi mapya na rangi kidogo. Baada ya hapo mzigo unaingia lodi bila kwekwe wala nini.
Ah, Shaba, we ni noma ndugu yangu.
Unajua?
Shaba, sijui ni kushukuru kwa namna gani, kwa sababu hii gari itanisaidia kusambaza mizigo.
Usijali. Hii ndo maana ya kuwa na marafiki.
Kwa nini usiendelee kubaki tu hapa hapa? Kusambaza mboga mboga inalipa zaidi kuliko hata kusambaza binadamu.
Usijali. Asante sana kwa ukarimu wako. Lakini najua rafiki yangu anatamani sana kuwa dereva.
Hadithi zetu hazitengani. Ni kama mzabibu unaotafuta jua. Nimeiona nuru. Nimefika nyumbani. Hapa hapa nilipopaacha. Mimi ni mwanaye wa ardhi hii.
Hivi unapenda dini ama unapenda kabila? Hivi unapenda wakarimu ama walio na sira? Nani kakumba wewe unafanya ndugu tugombane? Wewe umesababisha tonya tunda wachuniane eh?
Tofauti ya ukubwa na tofauti ya pesa ni tofauti kabisa. Kiwa mkubwa na hauna pesa, basi utadharaulika sana. Ndo maana tunakulilia, ndo maana tunakuhangaikia pesa. Wengine
Tayari kashakufa, maana kalileta janga kashindwa kuziba ufa. Pesa umehalalisha mpaka vitu vilivyopingwa, pesa umesababisha mpaka TID kafungwa. Wajinga wanasema eti maji hufata mkondo, hii kauli ya kifala, wajanja tunaota uongo. Pesa hauna huruma, pesa unaniweka nyuma, najaribu kukufata mbele ya watu na nsukuma.
Ona kizazi kinavyoteseka kwa ajili yako wewe pesa.